Mheshimiwa Abas Tarimba, kwenye moment ya penalty goli la pili alionekana na feeling fulani hivi kupiga kifua. Tunaomba utueleze ile hali ilikujaje mpaka ukasimama ukasema yes?
No, kilichokuwa kinanivutia ni, na hili nimeshalisema kwamba Yanga katika mechi hii walivyoanza walitolewa katika mchezo, walivyopoteza goli la kwanza mapema tu likawatoa katika mchezo kiasi kwamba ilionekana ni mlima mrefu kwa Young Africans kuweza kupanda. Sasa walivyofunga goli la pili, la kwanza ni goli uliona Yanga walirudi mchezoni na wakawa na ile spirit ya kufight, fighting spirit walikuwa nayo, na walikuwa wanaonekana kabisa wanatafuta goli, na lile goli lililofungwa ni goli ambalo unaweza kusema limetafutwa na likafungwa kiufundi. Na kuanzia pale Yanga waliendelea, ingawa Biashara walikuwa na utaratibu wa kucheza rafu sana bila kuonywa. Walikuwa wanaharibu moves nyingi sana za Young Africans, kiasi kwamba ingeweza kukatisha tamaa wachezaji wa Yanga, lakini uliona kwamba waliendelea kupress, kuonyesha uwezo wao mkubwa katika kupanga mashambulizi. Sasa penalty ilivyopatikana, kwa sababu ile nilikuwa ni incident ya pili, ya kwanza ilikuwa ni penalty kabisa, lakini referee badala yake akampa onyo mchezaji wa Young Africans. Sasa Yanga hawakurudi nyuma, hawakukatishwa tamaa. Sasa kile kitendo kile cha kutokukatishwa tamaa, cha kuendelea kufight, ndicho kilichonipa mimi hisia kali sana kwamba angalau Yanga wamekuwa rewarded kwa kile ambacho walikuwa wakikitafuta, ambao ni ushindi.
Unadhani kuna kitu gani kimeongezeka kwa wachezaji wa Yanga kwa kitendo hiki cha kwamba kila wanapofanyiwa wakiona sio fair bado wana moyo wa kupambana, wanajituma, hawakati tamaa? Unadhani kuna kitu gani kimeongezeka kwa wachezaji?
Kuna nidhamu ya hali ya juu sana. Kuna wachezaji ambao Young Africans wanaonekana ni professionals, walio wengi ni professionals. Wako pale wanajua wanakuja kufanya nini. Sio wachezaji wa mitaani. Kwa sababu tunaposema wachezaji wa mitaani, hata wakitoka nje pengine huko ni wachezaji wa mitaani wanaoletwa tu. Sasa Young Africans naona ni wachezaji ambao wana weledi mkubwa sana. Yaani hicho kitu mimi ndio kinachonifurahisha kwamba hata kama wakichezewa rafu, hata kama mchezo utacheleweshwa, hata kama referee atawaumiza, bado wako mchezoni. Yaani hicho ndio kinachonifurahisha na naiangalia Yanga inakwenda mbali sana na ninavyoiona.
Moment ya goli la Makambo uliiona, lakini baadaye golikipa akaonekana kama vile kuumia, referee aka.
Ndio hayo tunayosema, hayo ndio tunayoyasema. Kuna wengine lile ni goli, kwa wengine lile ni goli. Sasa sijui wengine ni kina nani, lakini lile ni goli. Kwa Young Africans, unajua Young Africans wanashinda magoli kwa tabu sana. Na saa nyingine unashangaa timu ambayo iko chini itaivimbia sana Young Africans, lakini wakikutana wao kwa wao au na hao wengine wanakuwa wepesi sana. Sasa hii inaisaidia Yanga kupata ugumu, umeona, kupata uzoefu ambao wanaweza wakacheza na mtu yoyote yule awae sasa hivi na wakapata ushindi.
Tuzungumzie ujio wa SURE Boy ndani ya klabu ya Yanga, amesajiliwa, lakini pia kuna ujio wa Balama Mapinduzi amesharejea.
Hayo siniulize. Hayo siniulize. Mimi ni moto tu, huo ni moto tu.
Tuzungumzie kidogo Balama.
Eh?
Nataka ulielezee ubora tu wa goli la Mayele basi.
Sasa sijui ubora wa goli la Mayele. Jamani, sasa hiyo mwenye macho haambiwi tazama.
Lile goli kashinda fundi.
Ndio nilisema ni ufundi. Young Africans sasa hivi ni ufundi mtupu mlio unaochezwa na Yanga pale. Pale hamna butua butua. Umeelewa? Sasa na hata lile goli lililofungwa, macho ya kawaida hayawezi akaangalia ile speed ya ule mpira. Macho labda umtengenezee slow motion. Ndio mtu anaweza akaenjoy, lakini macho ya kawaida ilikuwa si rahisi kuweza kufuatilia, na hata goalkeeper aliuangalia kwa kusindikiza kwa macho. Hivyo hivyo Mayele ni mmoja katika wachezaji ambao naweza nikasema ni lulu kwa Young Africans. Ni lulu na ni striker ambaye anaweza akabadilisha matokeo wakati wowote, na ile ndio sampuli ya strikers ambao Young Africans tunawatafuta.
Shukrani sana.
Asante.